بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث الثالث والأربعون. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما تركت الفرائض فلأولى رجل ذكر. رواه البخاري ومسلم. Hadithi ya 43 min al-ARBAIN-NAWAWIYYAH. Na kama tulivyoeleza katika majlisi ya juma lililopita kwamba hadithi alizozikusanya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ukomo wake ni hadithi ya 42 ambayo tumeisoma kwenye majlisi iliyopita, lakini tukaeleza kwamba kuna hadithi 8 ambazo zimeongezwa kwenye hizi 42 zikatimia hadithi 50. Kwa hiyo leo tumeanza kuzidurusu hizo hadithi 8 za ziada. Ndio maana tumeanza na hadithi ya 43 ambapo asli kwenye al-Arba'in an-Nawawiyya hadithi ya mwisho ni hadithi ya 42. Kama vipo vitabu vya al-Arba'in an-Nawawiyya vilivyofika 50, basi ni kwa nyongeza hiyo iliyoongezwa na Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala. Hadithi hii tuliyoisoma kama inavyoonekana ni hadithi fupi sana, lakini wanasema ahlul ilm, hadha alhadithu jami'un li abwabi almawarith. Hadithi hii imekusanya milango mikuu inayozungumzia masala ya watu kurithiana. Na hakika ni hadithi fupi, lakini kama tutakavyoendelea kuona ni hadithi ambayo imetatua mizozo mingi ambayo inatokea baina ya watu katika kurithishana mali. Kama ilivyo kawaida, tunaanza na mpokeaji wa hadithi ambaye ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kwa bakhti huyu tumemuelezea zaidi ya mara moja, kwa hiyo hakuna haja ya kukariri tena yale ambayo tayari tumeshasema kuhusiana na sehemu katika historia yake. قال, anasema Abdullah ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, alhiqu alfaraidha biahliha, wapeni mafungu ya kurithi wale wenye haki ya kurithi. Alhiqu alfaraidha, wapeni mafungu ya kurithi. Alfaraidha jam'u faridha, walmuradu bidhalika alfurudhu almuqaddara fi almawarith, ni yale mafungu yaliyokadiriwa na kupangwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kurithiwa. Hapa inawezekana pakawa na mazungumzo marefu, lakini tuzungumze walau kwa mukhtasar. Alhiqu alfaraidha biahliha. Awali watu walikuwa wanarithiana kwa utaratibu uliokuwepo, kwamba mtu ana mali, ana watoto, ana wazazi, ana mke, ana ndugu, ana huyu, ana yule, yeye mwenyewe anasimamia hilo. Na ndio maana ukaja uwajibu wa mtu kuacha wasia ikiwa yuko katika asbabu za kufa na huku nyuma ana mali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khaira alwasiya lilwalidaini walaqrabina bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin. Mmefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale mmoja wenu anapofikwa na umauti, ile hali ana mali, aache wasia lilwalidaini walaqrabin, kwa ajili ya wazazi wawili na ndugu zake wa karibu, bilma'ruf, kwa wema, kwamba jamani, nikifa fulani apewe hiki, nikifa fulani apewe kile, bila ya dhulma. Haqqan 'ala almuttaqin, kufanya hivyo ni haki, ni wajibu kwa wacha Mungu. Kwa hiyo awali ilikuwa anayetawala kugawa mali ni mwenye mali mwenyewe, huyu apewe hiki, huyu apewe hiki, huyu apewe kile. Lakini baadaye yakaja maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fulani ana hiki, fulani ana hiki, Fulani apate, fulani asipate, pakiwa na huyu, huyu anapata na huyu hapati. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya mirath amempa kila mwenye haki haki yake. Kwa hiyo hivi sasa Qur'ani imekamilika, na haya yalikamilika tangu zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo kila mwenye haki ya kurithi anajulikana na anatakiwa arithi kiasi gani, na kila ambaye hana haki ya kurithi anajulikana, hata kama atakuwa karibu kiasi gani na huyo aliyekuwa anayemiliki mali. Hii hadithi inawezekana umuhimu wake umekuwa mkubwa zaidi zama hizi, kipindi ambacho kuna vuta ni kuvute katika mali nyingi za kurithi, bali kuna watu mpaka sasa wanaendelea kutumbua mali za mirath, na inawezekana hawana haki si kwa mbali wala kwa karibu. Yakuluna amwala nnasi dhulman, wanakula mali za watu kwa dhulma. Huenda muda usitoshe kuyabainisha yote, lakini tutagusa baadhi ya vipengele ambavyo vitasaidia walau kwa uchache kututoa tongo katika mlango huu. La kwanza ni hili tuliloeleza, tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika mirath amempa kila mwenye haki haki yake. Maana yake rejea sahihi tunapokuwa na mali ya mirathi ambayo tunataka kuigawanya ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ufafanuzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe ni baba, tayari fungu lako limetajwa ndani ya Qur'an. Ni mama, fungu lako lipo. Mke, fungu lako lipo. Mume, fungu lako lipo. Mtoto wa kike au wa kiume, fungu lako limetajwa. Na mafungu kwa mukhtasari yaliyotajwa ndani ya Qur'ani ya kurithiwa ni mafungu sita. Sawa sawa. Mafungu yaliyotajwa ya kurithiwa ndani ya Qur'an ni mafungu sita, na kila fungu lina wastahiki wake. Tukianza kuyataja na wastahiki wake huenda muda ukawa mrefu, lakini tueleze walau kwa mukhtasari. Tutatoa mfano katika kila fungu walau kwa mstahiki mmoja, na mengine yatakuja kwenye maswali insha Allah. Fungu la kwanza ni nusu. Fungu la pili nusu ya nusu, robo kwa maana. Fungu la tatu thumun, Waswahili wanaita sumni. Nusu, robo, sumni. Sijui tutamke Kiswahili au Kiarabu. Thumun. Ndio hiyo sumni. Mafungu matatu. Fungu la nne sudus, moja ya sita. Fungu la tano theluthi, moja ya tatu. Fungu la sita theluthi mbili, mbili ya tatu. Narudia tena, si ikawa ni kuna sehemu nimechanganya. Robo, nusu, robo, thumni, sudus, moja ya sita hiyo. Theluthi, moja ya tatu. Theluthi mbili, mbili ya tatu. Kwa hiyo nusu ni moja ya nini? Nusu moja ya mbili. Robo moja ya nne. Thumni moja ya nane. Sudus moja ya sita. Theluthi moja ya tatu. Theluthi mbili, mbili ya tatu. Haya ndiyo mafungu sita pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ndani ya Qur'an, na kila fungu lina wastahiki wake. Kwa hiyo aliposema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alhiqul faraidha bi ahliha, haya mafungu yaliyotajwa na Allah subhana ndani ya Qur'ani, panapokuwa na warithi na mali ipo, kila mtu apewe fungu lake aliloainishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda tuanze hapa kwenye nusu. Katika warithi wa nusu ni pamoja na mtoto wa kike. Katika warithi wa nusu mali ni pamoja na mtoto wa kike. Tutoe mfano. Mtu amekufa, amemwacha mtoto wa kike.
Akamwacha na mama wa huyo mtoto, kwa maana kaacha mke. Na kwenye mirathi kitu cha kuzingatia wakati tunataja warithi, tunataja warithi kwa kuzingatia mahusiano yao na maiti, sio mahusiano yao wao kwa wao. Tutachanganya. Wakati tunataja warithi, tunataja warithi kwa kuzingatia mahusiano yao na huyo aliyekufa. Tunaelewana? Kwa hiyo tunaposema mtu kafa kaacha mke, ni mke wa huyo aliyekufa. Inawezekana kaacha mke na watoto, lakini ukiangalia hawa wenyewe utasema akaacha watoto na mama. Huyu sio mama, ni mama wa hawa watoto, lakini kwa yule aliyekufa alikuwa nani? Alikuwa mke. Kwa hiyo tunaangalia mahusiano kati ya hawa walio hai na huyu aliyetangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kwa mfano mtu kafa kaacha mke, kaacha na mtoto wa kike, hao tu. Huyu mtoto wa kike hapa atapewa nusu ya mali na mama atapewa sumni, ambaye ni mke sasa anapewa sumni ya mali. Unaweza ukajiuliza kwenye nusu na sumni hizi hesabu zinaingiaje ingiaje? Taban kuna namna pia ya kupiga mahesabu, lakini hapa tunataja yale mafungu kwa ujumla kuonyesha kwenye mfano kwamba wakati gani mtoto wa kike anarithi nusu ya mali. Kwenye hichi kinachofuata tuna robo. Katika warithi wa robo ni pamoja na mume, lakini pamoja vile vile na mke. Mke anarithi robo kama mume amefariki hajaacha watoto. Kama ameacha watoto anarithi thumni. Sawa sawa. Mume anarithi robo kama mkewe aliyefariki ameacha watoto. Kama hajaacha watoto, mume anarithi nusu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Fungu jingine linalofuata ni thumni. Thumni hii ni ya mke. Na wakati gani mke anarithi thumni? Pale ambapo mumewe aliyefariki atakuwa ameacha watoto. Na tunapozungumza watoto ni watoto wa huyo aliyekufa, si watoto wa huyo aliye hai. Kwa maana mbili. Inawezekana mume wakati anakwenda kumuoa huyu mke tayari ana watoto wake aliozaa na mke wa mwanzo, labda aliwahi kuoa mke akafa, akaja kuoa mke mwingine, alafu labda asibahatike kupata watoto na huyu mke, au apate watoto. Atakapokufa hawa waliokuja nao wanarithi na hawa waliozaa na huyu pia wanarithi, maana wote ni watoto wake yeye kama baba aliyekufa. Lakini watoto wakuja na mama ambaye mume ameoa mke mwenye watoto, sawa sawa, alafu huyu mume akafariki, hawa watoto walioacha hawa sio watoto wake katika kugawa mali, ni watoto wa mkewe. Anayemrithi ni mke, na akisharithi mke wanawe pia watakula kupitia nani? Kupitia mke. Lakini kama atakufa mke, hawa watoto waliokuja nao ni watoto wake, watamrithi. Nafikiri haya mambo yataeleweka zaidi wakati tunakuja kwenye maswali. Kwa hiyo leo tutajitahidi kadri ya uwezekano tuache muda wa kutosha, angalau tuishie kwenye saa 2 kamili. Tukitoka kwenye thumni tunakuja kwenye theluthi, sudus. Kwenye sudus sio lazima ziende kwa utaratibu huo, hivyo vyote vile, lakini tufuate utaratibu tuliokwenda nao. Tunakuja kwenye sudus. Katika warithi wa sudus kwa mfano ni mama, lakini vile vile baba kuna wakati naye anarithi sudus. Mfano wa baba kurithi sudus, mfano hapa jamani tunazungumza lakini hatutamaliza, sawa sawa. Kwa hiyo kwa hadithi hii sio kwamba tutakuwa tumemaliza ilmu yote ya mirathi, hapana. Angalau tutakuwa tumeashiria sheria, ala alaqali mtu ujue kwamba ikitokea kuna mali ya kurithiwa tufuate utaratibu wa kisheria na wafuate wale ambao wanadhaniwa kuwa wanaijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Haya tunayoyasema leo hayatoshi kwa kufanya wewe ni mtaalamu wa ilmu ya mirathi, hayatoshi, lakini angalau uwe hata na kaarufu kwa mbali. Mfano wa baba kurithi sudus au moja ya sita, amefariki Mtoto katika wale alioacha, kaacha baba, kaacha na mtoto wake. Hapa ili tuelewane, lazima kuna watu tuwaue ili tuende vizuri jamani. Sawa sawa. Mwalimu Saidi, uko tayari tukuue angalau kwa dharura? Sawa. Amefariki kwa mfano Mwalimu Saidi hapa. Ana mzazi baba, lakini pia ana mtoto. Tutoe mfano mtoto mmoja tu wa kiume, au wengine tuache. Kwa hiyo tunasema amefariki Saidi akaacha baba, akaacha na nani? Na mtoto, si ndio? Lakini hawa walioacha hawa ni mtu na mjukuu wake. Alioacha ni mtu na mjukuu wake, maana sikaacha babake na mtoto wake, wao wanaitana mtu na mjukuu. Lakini tukija kwenye mirathi kama tulivyoashiria, tunaangalia uhusiano wa walio hai ambao ni warithi na yule aliyekufa. Kwa hiyo tutasema bwana Saidi kaacha baba, kaacha na mtoto wa kiume. Kwa sababu kuna mtoto wa kiume, baba atachukua 1/6 ya mali, kilichobaki chote kitachukuliwa na mtoto wa kiume. Chote, hata kama ni kitoto kidogo hivi, kitachukua mali yote. Kama hakijawa na umri wa kujua fedha, hizo mali zitawekwa kwa mtu ambaye ataendelea kuziendeleza, ili baadaye mtoto akishakuwa na akili arudishiwe mali yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wabtalu liyatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Huu ni mfano wa baba kurithi 1/6 ya mali. Fungu linalofuata tumesema ni theluthi, 1/3. Katika warithi wa 1/3 ni pamoja na mama pia. Mama anacheza cheza kidogo. Wakati gani mama anarithi 1/3? Ni pale ambapo hapata kuwa na watoto, si wa kike wala wa kiume. Watoto wa nani? Sio wake yeye, watoto wa huyu aliye kufa ambaye yeye ni wajukuu wake. Pasiwe na watoto wa kike au wa kiume, pasiwe na kundi la kaka zake maiti ambao ni watoto wake sasa huyo mama, lakini wanaitwa kaka au dada. Lakini pia wanasema sharti la tatu isiwe masala katika masala umaria. Huu ni mlango mwingine, tuachane nao. Kwa mfano, mtu amefariki, amemwacha mama na kaka yake huyu mmoja, sio mtoto, kaka. Mtu amefariki amemwacha mama yake mzazi na kaka yake, toka ntoke. Mama hapa atachukua 1/3 ya hiyo mali, sababu hakuna mtu aliye nguvu ambaye anaweza kumpunguzia, labda akienda kwenye 1/6, na huyu kaka atachukua kile kilichobaki, kwa maana atasaza. Katika lugha ya kitaalamu anaitwa asaba. Fungu la sita ambalo ni theluthi mbili. Katika wale warithi wa theluthi mbili ni watoto wa kike wanapokuwa zaidi ya mmoja. Watoto wa kike wanapokuwa zaidi ya mmoja. Kwa mfano, mtu kafariki kaacha watoto wa kike wawili na baba yake mzazi. Kwa hiyo watoto wa kike wawili watachukua theluthi mbili ya mali, kitakachobaki kitachukuliwa na baba. Hii mifano yote tuliyoitoa ni kama kila mfano ukitolewa unaona, mbona mara kwanza alikuwa huku akachukua hiki, kahamia huku akachukua kingine tofauti. Taban kuna kanuni ambazo wanachuoni wanazifuata kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhasil ni kwamba haya mafungu sita, kuna mtu unaweza ukamuona kwenye nusu yumo, kwenye robo pia yumo, na kwenye thumni labda pia yumo. Kwa maana kuna hali fulani warithi akiwa fulani na fulani na fulani, huyu anapata robo. Warithi wakiwa fulani na fulani na fulani, labda anapata nusu. Warithi wakiwa fulani na fulani, labda anapata thumni, au wakiwa fulani na fulani, mara nyingine anakosa kabisa. Kwa hiyo haya ni mafungu sita ambayo ndiyo aliyokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema alhiqul faraidha bi ahliha. Warithi wamegawanyika katika mafungu yafuatayo. Fungu la kwanza ni ubabani. Tunaposema ubabani ni baba na mama. Fungu la pili au upande wa pili ni utotoni. Tunaposema utoto au watoto, tunakusudia watoto wa kike na watoto wa kiume. Fungu la tatu ni makaka.
Kaka toka ntoke, baba mmoja mama mmoja, kaka labda ambaye ni upande wa baba na kaka upande wa mama. Hili ni fungu la ngapi? Fungu la tatu. Fungu la nne, al-umuma, baba wadogo. Al-umuma ni baba wadogo. Haya mafungu jinsi nilivyoyataja, tukianza kwa upande wa baba na mama, alafu watoto, alafu kina kaka, alafu baba wadogo. Fungu lenye nguvu zaidi au upande wenye nguvu zaidi ni watoto. Watoto wa marehemu ndio upande wenye nguvu zaidi katika kurithi. Upande unaofuata ni wazazi, baba na mama. Upande wa tatu ni kina kaka. Anaanza kaka, baba mmoja mama mmoja, kaka mlishirikiana baba na kaka, alafu anakuja kaka mlishirikiana mama. Upande wa kina kaka al-ikhwa, wanaingia kaka na dada. Upande wa mwisho baba mdogo, yani hawa ni watu wa mwisho katika wale warithi. Ndio maana inatokea mara nyingine labda ukiwepo upande fulani wenye nguvu unaozuia upande unaofuata kurithi. Kwa mfano, pakiwa na watoto kina kaka hawarithi. Sawa sawa. Pakiwa na watoto wa marehemu, kaka zake marehemu hawarithi, hasa watoto wa kiume. Pakiwa na kina kaka, baba wadogo nao hawarithi. Kama ambavyo pakiwa na baba harithi kaka wala baba mdogo. Kwa hiyo hizi pande zinatofautiana kinguvu katika kurithi mali iliyoachwa na maiti. Wanatuambia ahlul ilmi kwa mujibu wa dalili kuna makundi matatu, iwe itakavyokuwa lazima warithi. Mali iwe ndogo itakavyokuwa lazima warithi, hawachomolewi na mtu hawa. Inawezekana baadhi wakapunguziwa, lakini lazima wapate. Upande wa kwanza alabawani, wazazi wawili, baba na mama. Aliyekufa na baba au ana mama, iwe itakavyokuwa, kama kaacha kitu au watapata tu. Wakiwa wote na maana watapata wote, wakiwa mmoja atapata huyo mmoja. Upande wa pili alabna, watoto. Watoto iwe itakavyokuwa lazima watarithi. Upande wa tatu ambao lazima urithi, azaujan, mke au mume. Mke au mume. Bi maana akifariki mwanamume kaacha mke, mkewe lazima arithi, haijalishi ni kikubwa au kidogo. Akifariki mwanamke kaacha mume, mume naye lazima arithi katika mali ya mkewe. Na kilichozoeleka inaonekana kama vile wanawake sio wakurithiwa vile. Wanawake wanarithiwa wakifa, kama ambavyo na sisi tukifa tunarithiwa. Haijalishi kaacha nini, madamu kaacha kitu cha thamani, hata thamani duni, hiyo ni mali inarithiwa. Bi maana tujalie mwanamke kafa kaacha tukanga na madera, si ndio mali yake hiyo? Tunaipiga hesabu kwamba huyu mwanamke kafa kaacha nani? Kaacha mume, kaacha watoto, kaacha baba, kaacha mama. Mali yake ina thamani gani? Milioni 1. Kila mtu anapewa fungu lake kwa mujibu wa hiyo thamani ya mali. Alafu kama ni nguo tunaangalia huyu fungu lake alikuwa 50,000, huyu ni kanga moja tu labda 50,000 kwa mfano, anapewa kanga, ndio fungu lako. Otherwise tuuze hizo nguo alafu tugawane hela. Lakini kama tutaamua kugawana nguo, tunagawana kwa mujibu wa thamani aliyopata kila mmoja, thamani inayoakisiwa kwenye hizo nguo ambazo tunagawa. Kwa hiyo haya makundi matatu iwe itakavyokuwa lazima watarithi, wakiwepo wazazi wawili, baba mama, mmoja au wote, watoto wa kike au wa kiume, lakini wanandoa wawili. Bi maana akifariki mke, mume anarithi, akifariki mume, mke naye anarithi. Hizi ni pande tatu kuu ambazo wanasema wanachuoni, iwe itakavyokuwa lazima hizi pande tatu zirithi. Katika yale ambayo tunatakiwa tuyatambue, kurithi kuna sababu wanaziita wataalamu asbabu al-irthi, sababu za kurithiana ni sababu tatu. Sababu ya kwanza nasaba, kwamba kwa nini unamrithi huyu aliyekufa, ndugu yako, mtoto wako, mama yako, kuna nasaba. Sababu ya pili, ndoa. Kwa nini unamrithi huyu aliyekufa? Huyu alikuwa mke wangu. Kwa nini unamrithi? Labda anaulizwa mwanamke, anasema yule alikuwa Mume wangu. Sababu ya pili yo. Sababu ya tatu ambayo zama hizi ni kama vile tunaweza tukasema haipo, ni kuachana huru. Kuachana huru kwa maana gani? Wakati ule pakiwa na utumwa, mtu inawezekana akamnunua mtumwa alafu akamwacha huru, kwamba nimekununua ili uwe huru, nimenunua uhuru wako. Sasa huyu uliyemnunua ukamwacha huru, hapa tunazungumzia mtumwa jamani, sio mfanyakazi. Mfanyakazi sio mtumwa, ni mtu huru. Kwa hiyo tunazungumzia mtumwa mateka, umemnunua ukamwacha huru, ama ulikuwa naye wa kwako ukamwacha huru. Ikitokea huyu kafanya fanya kazi, labda maisha yamemfungukia, akapata fedha, akapata mali, siku anakuja kufariki hana ndugu hata mmoja, si wa mbali wala wa karibu, hana ndugu. Na hii ilikuwa inatokea kwa watumwa. Mtu kanunuliwa hapa kapelekwa Armenia huko, mpaka mje mjue ni Mtanzania huyo, mpate ndugu zake, sio leo. Na ndugu zake inawezekana pia walisha msahau, na inawezekana pia wakawa hawapo. Inapotokea huyu mtumwa amemiliki baada ya kuachwa huru akafariki, na hakuna mrithi zaidi ya yule, au hakuna aliye hai ambaye anaweza kumrithi zaidi ya huyu aliyemnunulia uhuru wake, huyu anakuwa mrithi wake kwa kuchukua mali yake yote. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu ambazo wanachuoni wanasema sababu za kurithi. Ha huna amrun uridu an ubayinahu, kuna jambo hapa lazima tulibainishe. Tumeeleza kwamba katika warithi ambao lazima warithi ni azaujani, mke au mume. Anapofariki mmojawapo, bi maana anapofariki mke mume anarithi, anapofariki mume mke anarithi. Fungu la mke ndiyo hilo hilo, awe mmoja, wawe wawili, wawe watatu, wawe wanne, ni fungu hilo hilo moja. Kwa maana gani? Mtu amefariki labda ameacha mke mmoja na mtoto mmoja wa kiume. Huyu mke hapa atachukua thumuni ya mali, kilichobaki kinachukuliwa na nani? Na mtoto. Ni mke mmoja. Tujalie ana wake wawili na mtoto mmoja. Hawa wake wawili wanashirikiana katika thumni ile ile. Wakiwa watatu wanashirikiana kwenye thumni hiyo hiyo. Sio kwamba kila mtu anapewa thumni yake, la. Wakiwa wanne wanashirikiana kwenye thumuni hiyo hiyo. Kwa hiyo kama thumuni ilikuwa ni milioni 1 mathalan, kama thumuni ilikuwa ni milioni 1, akiwa mmoja analamba yote milioni 1. Wakiwa wawili wanagawana sawa bin sawia. Haijalishi nani katangulia kwenye hiyo ndoa, nani kachelewa, madamu wote ni wake wa mtu huyu mmoja, ina maana watakula tano tano. Wakiwa watatu wanagawana hiyo hiyo milioni, wakiwa wanne wanagawana hiyo hiyo milioni. Ndio maana mke mwenza katika lugha ya Kiarabu anaitwa dharra, kwa maana kaja ili kumdhuru yule aliyemtangulia, na katika madhara ni pamoja na haya. Ndiyo maana kwa kuwa mahesabu ya wanawake ni waume zao kutangulia kufa kabla ya wao kufa, wenye mali wanapata tabu sana kuongeza ndoa, wanapata tabu sana kuongeza wake kwa biti zinazotoka kwa wake zao. Inawezekana kuna sababu nyingine, lakini pamoja na hilo, maana huyu mke ulianza naye, mmestruggle, mmepambana, leo umefungukiwa, anaona ukimuongezea mwenzake, mahesabu yake ni kwamba wewe ukifa huyu atakuja kumpunguzia fungu lake. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kwa watu wenye mali kuifanyia kazi sunna hii, hata kama wana uwezo huo mwingine uliobaki alioutaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kwa upande wa pili, wanawake ni wepesi sana kukubali kuolewa na wanaume wenye mali. Haijalishi anaolewa wa pili, watatu au wanne, awe mzee atakavyokuwa, maana mahesabu yake huyu atakufa. Hata kama wewe ni kijana, yeye ni mkubwa, huyo mwanamke anajua wewe utakufa tu. Kwa hiyo acha mimi nivumilie muda fulani, iko siku huyu mzee atakufa, mimi nitaondoka na hii mali. Ndio maana wanakuwa wepesi kuingia sehemu ambayo kuna riziki Kuna dunia. Lakini iwe itakavyokuwa, ashahid huna ni kile kiasi cha mke mmoja kitakuwa hicho hicho cha wake wawili au wakiwa watatu au wakiwa wanne, fungu ni hilo hilo. Jambo jingine ambalo tunatakiwa tulitambue kwenye maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni mafungu ya mirath wale wastahiki wa hayo mafungu. Maana yake ni kwamba Muislamu unayejitambua huna sehemu ya kurudi katika kugawa mali ya mirath zaidi ya mwongozo wa sheria. Hakuna sehemu nyingine. Sehemu nyingine yoyote utakayoenda, hata kama watapatia, madamu ilikuwa si sehemu sahihi, itakuwa umekosea. Yani kwa mfano, leo tuna mali tunataka kugawana kama mirathi, tukaenda mahakamani ili mahakama igawe kwa mujibu wa nini? Wa sheria za mahakamani, na si sheria za Allah, ni sheria ambazo zimetungwa na wanadamu. Mara nyingi huwa haziendani katika vipengele vyote, lakini hata ikitokea imeendana kwenye kipengele kimoja, bado itakuwa tumekosea, maana tulipokwenda si mahala sahihi. Sijajua hizi sheria za kidunia zinazingatia nini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kugawa amezingatia vitu vingi sana ambavyo wanadamu kwa akili haraka haraka inawezekana tusivione. Kwa mfano, mifano yote hapa tuliyoitaja inaonekana mwanamke mara nyingi anachukua labda kidogo kushinda kile anachochukua mwanamume. Labda nitoe mfano mwingine, mtu kafariki kaacha watoto wawili, watoto tu, hakuna mwingine wa kumrithi, wa kike na wa kiume. Hawa watoto wawili hii mali hawagawani sawa. Mtoto wa kiume atachukua mara mbili ya kile kinachochukuliwa na mtoto wa kike. Kafariki kaacha milioni 3, wa kike tunampa milioni 1, wa kiume tunampa milioni 2. Bimaana wakati tunawahesabu huyu wa kiume tunahesabu vichwa viwili, hata kama ni mmoja, alafu tunampa hayo mafungu mawili kwa mujibu wa vichwa tulivyohesabu. Kwa nini? Wakati wote watoto wa mtu mmoja, baba yao labda mmoja, mama yao mmoja. Kwa nini hapa inaonekana kuna unyanyasaji wa kijinsia? Inaweza kutafsirika hivyo, unyanyasaji wa kijinsia. Ndio maana agenda ya dunia sasa hivi ni usawa wa kijinsia, ijapokuwa ni jambo ambalo haliwezekani, japo usawa unaotafutwa ni katika maslahi tu, katika maslahi ndio unatafutwa huo usawa, kwamba kwenye viongozi lazima wanaume wawepo, wanawake wawepo, ni kwenye maslahi. Kwenye ajira wanawake wawepo na wanaume pia wawepo, lakini kwenye vitu vingine huku nyuma kabla ya maslahi haiwezekani. Leo ukienda kwenye hizo shule ambazo watu wanasoma ili wafike kwenye usawa wa kijinsia, mimi nafikiri kuna vyoo vya kike na vyoo vya kiume, alafu ukiingia hamna tofauti. Mnajua, mimi siku zote nilikuwa najiuliza choo cha kike kimekaaje? Katokea siku hiyo niko stendi, kwa wanaume kumejaa, kwa wanawake hakuna. Nikasema ngoja niingie choo cha kike leo. Ni kama hivi wanaume tu, havina tofauti yoyote, lakini ile jinsia tayari kwamba hawa wanawake inawezekana utaratibu wao ni tofauti kwa mujibu wa maumbile yao, sio ya kufunguliwa sana na kuonekana na watu, na wanaume maumbile yao kidogo ni tofauti. Kwa hiyo wanaume kivyao, wanawake kivyao. Ukienda mahospitali, ukienda kwenye mahoteli, unaona kabisa wanawake hapa, wanaume hapa, lakini vyoo ukiingia ndani viko sawa. Sasa kama jamani tunashindwa kuwa sawa kwenye vyoo tu, mnataka mtuweke sawa kwenye mambo makubwa, inawezekanaje? La yumkin. Walaysa dhakaru kaluntha, na iwe itakavyokuwa, yani mwanamke ni mwanamke, mwanamme ni mwanamme. Lakini kwa nini sheria imeweka huu tofauti? Hii ni heshima ambayo kwanza mwanamke kapewa, anatakiwa atambue hivyo, kwa sababu kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mila na desturi zilizokuwepo, mwanamke alikuwa harithi, bali yeye mwenyewe anarithiwa. Kwa maana gani? Mtu anapofariki na ana mke, katika mali ambazo ndugu zake wanazingatia ameacha ni pamoja na mkewe, kwamba kaka yetu kafa, kaacha gari, kaacha nyumba, kaacha na mke. Kwa hiyo wewe utachukua gari, wewe utachukua nyumba na wewe utachukua mke, sawa? Kwa hiyo alikuwa anagawanywa kama mali. Lakini baada ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nuru ya Uislamu ikafika, Mwanamke akapandishwa heshima, akatakiwa na yeye arithi, sio arithiwe kama mali, bali arithi hiyo mali ambayo wengine wanarithi. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur. Mali iwe nyingi au iwe kidogo, wanawake wanarithi na wanaume pia wanarithi, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza tutambue kwamba Uislamu unamtoa mwanamke kwenye dimbwi la giza. Alikuwa harithi, anarithiwa, akapandishwa chati, akawa naye ni mmoja katika warithi. Heshima au sio heshima? Hata kama anaonekana anarithi kidogo, japo si kidogo, lakini hata ionekane anarithi kidogo, lakini kutoka kwamba usoni kwenye payroll mpaka umeingia kwenye payroll, jamani, ni heshima hii. Alasi kadhalika ulikuwa upo upo. Leo tujalie kwamba Tanzania lipite azimio kwamba kila Mtanzania labda asiyekuwa na kazi, Allah ajalie tutafika huko, kila Mtanzania asiyekuwa na kazi, serikali kila mwisho wa mwezi inampa 500,000. Mwanadamu ndiyo itafika wakati ataiona ndogo, japo mwanzo alikuwa hana, lakini akishapewa mwaka mmoja, mwezi wa kwanza ataanza kushukuru, jamani, serikali inatujali. Itakwenda mwezi wa saba bajeti pale ikishaka vitu vimepanda, naye atakaongezewe mshahara, na asipoongezewe inawezekana akaandamana, posho tunayopewa ndogo. Miezi 6 tu hapa nyuma alikuwa hapati kitu. Mwanadamu ndivyo alivyo, kama hana neema anaona neema ina thamani, akiipata neema, neema inashuka thamani. Kwa hiyo kama mwanamke katolewa kwenye dimbwi la kwamba harithi, bali yeye mwenyewe ni mali, akaletwa katika hatua kwamba na yeye anatakiwa arithi, ni hatua kubwa. Lakini pia anachokirithi si kidogo. Kwa maana gani? Ukiangalia mwanamke na mwanamume kimajukumu ni watu wawili tofauti. Wewe leo oa tajiri utakayeoa mwanamke, lakini bado utamtolea mahari. Na inawezekana wewe hali yako duni kabisa, dhaifu hal, lakini ni wajibu wako kutoa mahari. Wewe ndiye ambaye utamtafutia pa kuishi, na sio roho mbaya. Mwanamke akikwambia nina nyumba yangu hii hapa, tutakaa hapa, utanilipa kodi, sawa sawa, sio roho mbaya. Lakini kiuungwana mara nyingi na kibinadamu ni kama vile haipendezi, inaonekana kama anakukandamiza. Lakini kama ataamua kukodishia, bana, hii nyumba yangu waweza kupangisha hapa tuishi hapa, siwezi, basi twende kwa Mrombo, hii nyumba mimi nitapangisha watu wengine. Sasa mke wangu bana katili, roho mbaya, na nyumba mjini bana, peleka huko vichakani, madogo promoka. Hili jukumu lako. Kana mwanamke atafanya ihsan kwamba mume wangu jinsi ninavyokupenda, tutakaa hapa kwenye nyumba yangu, hulipi senti 5. Wallah. Lakini akikaza, tekeleza wajibu wako baba. Kwa hiyo utamtafutia makazi, utamlisha, utamvisha, na senti zake anatasarrafu anavyotaka, madamu katika matumizi ya halali, wala hakuna haja ya kuombe ruhusa wewe. Ana hela zake mwenyewe, kaamua atoe sadaka, atoa sadaka, si zake. Ukimpa zile za kwako, sasa utampangia mikakati. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba mwanamke kila hatua anayopitia katika hali ya kawaida anahudumiwa, hahudumii katika hali ya kawaida. Taban fihi nawadir, kuna hali za mara chache chache mwanamke anaweza akahudumia, lakini katika utaratibu wa kawaida kila hatua mwanamke anahudumiwa. Akiwa mtoto mdogo au akiwa msichana yuko nyumbani kwao anahudumiwa na nani? Na wazazi wake. Akiolewa anahudumiwa na nani? Na mume, ndio. Akiachika anaenda wapi? Mwanamke hawezi kuishi geto akiachika, huyo atakuwa muhuni, sio ustaarabu. Hata akiwa mtu mzima atakwenda kwa kaka, sijui atakwenda, atarudi kwa nani? Kwa wazazi wake. Na mzazi hawezi kumkataa kwamba wewe ulishawahi kuolewa, pambana na hali yako, hapana. Lakini wewe ukishatoka kwenu wewe, ukioa, hata ukiacha urudi kwenu. Kwa baba, mimi bana nimemwacha mke wangu, sasa mimi narudi hapa. Hamna, wewe utaendelea na maisha yako uraiani. Lakini mtoto wa kike rudi hapa kwenu, usubirie mume mwingine hapa. Ina maana tunakabidhiana kijiti. Lakini hakuna sehemu ambayo mtoto wa kike atapita akiwa yuko mwenyewe katika hali ya kawaida. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyo.
Haiwezi ikafika wakati eti mtoto wa kike kavunja ungo, kamaliza chuo kikuu, anapata kamshahara, anajiweza, akapange aishi kwake. Hapana, huyu atakuwa muhuni. Akitoka kwao anaenda kwake, kwake pakifa anarudi kwao au kwa ndugu zake wengine. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya mtoto wa kike hana matumizi ya hivyo tofauti na maisha ya mtoto wa kiume. Nitoe mfano ili tuelewane. Watoto hawa wawili wamerithi. Huyu kachukua milioni 2 na huyu kachukua milioni 1. Wakiwa wenyewe hivi wawili, mtu na dada yake, wanaishije hawa? Washagawana mali milioni 2, milioni 1, na wapo wenyewe tu, kila mtu anaishi kivyake. Mtoto wa kike atamchukua dada yake au mdogo wake, ataishi naye kwa majoo, ishi kwangu, maana ndio walii wake kwa muda huo. Yaani mtoto wa kiume atamchukua mtoto wa kike aishi kwake, anamhudumia. Wakati huo labda inasubiriwa ndoa, hatujui miaka 4, 5, 6, ni ile ile milioni 2 ndio inamlisha huyu ambaye tayari ana milioni yake 1, na ni wajibu wako ufanye hivyo. Inafika wakati labda kijana huyu wa kiume hakuwa na mke, kwenda kuposa mahari shingapi? Labda mahari milioni tujalie. Hizo mbili sijui kama mpaka muda huo zitakuwa bado zipo. Lakini yule mtoto wa kike kama kanunua wanja, sijui kanunua kitu gani, kienda kanunua dira, kanunua kidubwa shaka, ni yeye mwenyewe tu, rabbi nafsi. Imefika wakati huyu wa kiume ana watoto anawahudumia, lakini wa kike sasa imepatikana nusra, anaolewa, anaongezewa hela, hapunguziwi. Atakuja mtu atamtolea mahari, tujalie ni hiyo milioni, tayari atakuwa na milioni 2 zake tu za kulia ubuyu. Akiwekwa nyumbani atapewa kila kitu. Watoto watasimamiwa na baba mwenye nyumba, na mara nyingine mpaka zawadi twawapa kwa kujifungua salama. Kwanza mke wangu bana, masha Allah, alhamdulillah, Allah kajalia umejifungua salama, zawadi yako hii hapa, kama dhahabu, kama kitu gani, kama pesa. Wewe ushapewa zawadi na mkeo kwamba alhamdulillah mtoto mpaka ajifungua, naye kafurahi kwamba nimepata mtoto salama. Inawezekana akakudai kwamba mume wangu una kawaida pata mtoto angalau kuna vizawadi, lakini na mtoto watatu huyu mwezi wa 6 sasa sijapata kitu, kama vile sio mtoto wake yani. Kwa hiyo ndivyo utaratibu ulivyo. Ndio maana mtoto wa kike kupewa nusu ya kile anachopata mtoto wa kiume ni haki tena kubwa sana. Ingekuwa ni akili za binadamu zinafikiria hivyo ilivyo sheria, inawezekana akili zingefika kumpunja na kumpunguzia. Lakini leo kwa sababu watu wanaangalia tu usawa wa kijinsia, na ndicho kitu ambacho nafikiria wanawake wa Kiislamu kinawafanya wakimbilie huko kwenye mahakama hizo kwa ajili ya kutafuta usawa, lakini hamna kitu. Kwa ndio maana sheria ikaweka utaratibu huu, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, wa kiume apate mara mbili ya kile anachopata mtoto wa kike. Alhiqu alfaraidha bi ahliha, Wapeni mafungu stahiki wale wanaostahiki. Fama baqiyat au fama tarakat alfaraidu, kile kilichobaki baada ya hapo, fali aula rajulin dhakarin, apewe yule wa kipaumbele katika wanaume. Lakini maneno ya Mtume fali aula rajulin, apewe yule mwanamme wa aula, wa mbele zaidi, dhakarin, ambaye atakuwa na jinsia ya kiume. Ukishakuwa rajul, maana yake wewe tayari una jinsia ya kiume. Lakini maana ya neno dhakar kuna faida ya ziada hapa, fali aula rajulin dhakar, sababu kwenye mirathi aliye hai anarithi, haijalishi ni mkubwa au mdogo. Na mtoto mdogo wa kiume haitwi rajul, anaitwa dhakar, sababu huyu ana jinsia tu, lakini hajawa mwanamume kimajukumu. Yule ambaye ni mtu mzima ndiye ambaye anaitwa nani? Anaitwa rajul. Katika mirathi warithi wamegawanyika mafungu mawili. Kuna alladhina yarithuna bilfardhi, alafu alladhina yarithuna bitasib. Kuna wanaorithi kwa mafungu haya sita tuliyoyaashiria yaliyotajwa ndani ya Qur'an, alafu kuna wanaorithi kwa kukusanya kile kilichobaki. Hawa wanaitwa asaba, wasazaji au wakusanyaji. Asaba ni wale wanaochukua kilichobaki baada ya wenye mafungu kuchukua mafungu yao, Au ni wale ambao wanachukua chote kwa sababu wenye mafungu hawapo. Kwa mfano, mtu kafariki kaacha watoto wa kiume watano. Watoto wa kiume hawana mafungu ya kurithi, kwamba nusu au robo, hawana. Hawa wanachukua kilichobaki. Kwa hiyo kama ni wenyewe watachukua chote. Kama wana wengine labda wana dada zao, dada zao ndio watachukua mafungu, lakini katika utaratibu ule lidhakari mithlu hadhi al-unthaini. Yani tujalie mtu amefariki ameacha watoto wa kiume wawili, kamwacha babake, kamwacha na mamake. Baba atachukua fungu ambalo ni 1 ya 6, mama atachukua fungu ambalo pia ni 1 ya 6. Kilichobaki kinachukuliwa na watoto. Kama wote ni wa kiume wanagawana sawa sawa. Kama kuna wa kike na wa kiume wanagawana lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Mwanamume anapata mara mbili ya kile ambacho anapata mwanamke. Yapo mengi ya kusema kwenye hii hadithi, lakini muda umetaraddad. Nafikiri itapendeza kama tulivyoahidi hapo awali, leo tuache muda wa kutosha kwa ajili ya maswali, na maswali yetu yatakuwa huru. Unaweza kuuliza hata kitu ambacho ni halisia in advance. Unaweza ukajiulizia wewe mwenyewe pia kwa hivyo ulivyo, kwamba nina mtoto na mke na hiki na hiki, nikifa wanarithiji hawa? Na katika makosa ambayo watu wanafanya katika huu mlango ni kugawa kabla hawajafa, ugawaji ambao ni kinyume na utaratibu uliowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anajiona yuko sawa kwamba mimi nina wake wawili, mke wa kwanza na mke wa pili, wanatumia mke mdogo na mke mkubwa. Hamna mdogo na mkubwa, ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, sawa sawa. Maana kama wa kwanza atakuwa mkubwa, wa pili atakuwa mdogo, si ndio? Wa tatu mdogo zaidi, wa nne mdogo sana. Kwa hiyo ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mathna wa thulatha wa rubaa. Kuna baadhi ya watu husimamia kugawa mirathi usimamiaji ambao sio sahihi. Mfano huo wa mtu mwenye wake wawili, asema wewe mke wangu uko hapa, hii nyumba yako hii, nikifa hii yako wewe na watoto wako, na wewe uko hapa, nikifa hii nyumba yako wewe na watoto wako, sitaki tabu, sitaki mgombane nikifa. Kwa hiyo tumemaliza, khalas. Inawezekana ukawa sio ugawaji wa sawa, na mara nyingi unakuwa sio wa sawa. Na ugawaji huu utazingatiwa pale ambapo utaendana sahihi na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ukiendana sahihi, tulichofanyia kazi sio ugawaji wa huyo aliyofariki, tulichofanyia kazi ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitaomba nikomee hapa ili nitoe fursa ya kutosha kwa ajili ya maswali. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimfikie, alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni mafungu ya kurithi warithi stahiki, fama baqiyat, kitakachosalia, fali aula rajulin dhakar, apewe yule wa aula zaidi katika watoto wa kiume, awe mkubwa mwanamme ama awe mdogo. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari pamoja na Muslim katika sahihi zao, kwa maana ni hadithi ambayo haina shaka juu ya usahihi wake. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.